Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Awali yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Waalaikum salam, kaifa hal?
Alhamdulillah.
Mashallah.
Mashallah.
Mambo mazuri lakini.
Nashukuru Mungu.
Mko poa?
Yes.
Karibuni kwenye uwanja wetu wa mazoezi.
Asante.
Kwanza niwashukuru kwa kuja kutembelea na kujua kwamba nini kinachoendelea. Ni session yetu ya mwisho mazoezi ya leo jioni, kwa sababu Mungu ajalie salama, inshallah leo usiku tutasafiri. Kwa ujumla maandalizi yako vizuri, tunaendelea vizuri. Majeruhi ni wale wale ambao walipata majeruhi tukiwa kwenye mechi za majaribio Zanzibar, ambaye ni Banda. Jina lake bwana. Haya. Muhimu kuna majeruhi wawili wale ambao toka Zanzibar. Jina lake Hakimu sio tena jina lake. Kingine ni mwanangu Shomari bado anaendelea kupata matibabu na anaendelea vizuri, kwa hiyo naye pia kwenye kikosi hata kuwepo. Lakini jambo jema ni kwamba majeruhi wengine wakina Otara, Kanute, alhamdulillah wako kikosini na wako vizuri na wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mazoezi yanaendelea vizuri. Tunaenda kucheza mechi yetu kesho kutwa. Tunajua, tunafahamu na tunaelewa ni mechi ngumu, tunaenda kucheza away, lakini kwa kuelewa hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi ya kucheza mechi hiyo ngumu kwa asilimia kubwa imekamilika. Inshallah tuombeane dua, heri itapatikana.
Hao ambao watakosekana kwenye kikosi dhidi ya Diagosto wanaweka ugumu kiasi gani dhidi ya mchezo huo?
Ndio. Ukisema ugumu sijakuelewa, tengeza swali vizuri. Ukiweka ugumu kidogo sikuelewi.
Wanaokosekana ndani ya kikosi inakuia ugumu kiasi gani zile nafasi zao pale wanapokosekana?
Aha. Asante mama, samahani, unajua wengine ule wetu wanakuwa wanatusumbua kidogo. Lakini niseme kitu kimoja ni kwamba wote ni vijana wangu, ni wachezaji wangu. Kwa hiyo unapomkosa mchezaji wako kwa maumivu, kwanza inauma kwa sababu unamkosa kwenye mazoezi, unamkosa kwenye jukumu hasa ambalo la kutimiza wajibu wake. Lakini kwa ufupi ni kwamba waliopo wanaweza kuziba mapengo hayo, wala hakuna shaka. Kubwa ni kuwaombea tu wale wapate nafuu mapema, ili warudi kwenye kazi yao, kwa sababu wale wamesajiliwa na Simba kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo wanapata majeruhi kidogo, kama mwalimu unastuka, kwa sababu ni wanao wale pia. Kwa hiyo akikaa mbali kidogo, lakini wanaendelea vizuri kwa kweli, naamini kabisa very soon tutakuwa wote pamoja.
Mwalimu, kukosekana kwa mtu kama Shomari Kapombe huwa inakulazimu kubadili mfumo wako ama style ya kucheza kwa sababu yeye hayupo ama?
Hapana, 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 kwa sababu najua unaijua Simba inavyocheza na mnacheza hivyo. Mbadala yake yupo kijana Israel, yupo anacheza vizuri, na pia kwenye position hiyo mtu kama Nyoni anaweza kucheza position hiyo. Kwa hiyo hatubadili sana kutoka kwenye ule mfumo unaocheza, kwa sababu siku zote kwenye mechi inategemea. Ukiacha mifumo, kuna kitu kinaitwa game plan. Game plan ina depend na yule opponent wako unaocheza naye, uzuri wake uko wapi, mapungufu yake yako wapi. Kwa hiyo game plan yako ni nini? Kwa hiyo unaweza kwenda shingilia watu kuna midfield watupu, lakini kwa sababu ndio game plan kutokana na yule mpinzani wetu anacheza vipi. Ni kweli unapokosekana na mchezaji ambaye unamtegemea kuna mtikisiko fulani hivi, lakini yote kwa yote ni kwamba wachezaji waliopo ni wazuri na wanaweza kutumikia Simba na wako tayari kutimiza wajibu wao.
Sawa, Mgunda ameshikilia furaha ya mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba Sports Club. Wanataka kuiona timu yao ikienda kwenye makundi alafu baadaye iingie kwenye ile malengo yao makubwa ya nusu fainali.
Ndio.
Umeshika mioyo na furaha ya wanasimba.
Ndio.
Pengine wewe binafsi huu ni mtihani kwa kiasi gani kwako kuhakikisha kwamba unaivusha Simba kwenye hatua hii ili ingie kwenye makundi alafu baadaye makundi iende nusu fainali?
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa kila jambo. Haya mambo yote tunapanga sisi kama binadamu, lakini nimekuja Simba, Simba kama Simba wana malengo yao. Wana target yao wamejiwekea. Kwa hiyo mimi kama mwalimu malengo yao ya klabu nayajua. Ni kazi yangu sasa kwa kuelekeza vijana wangu wa nini cha kufanya, watimize wajibu wao vizuri ili timu ifike kwenye malengo yake na wao wenyewe wachezaji wafike kwenye malengo yao. Kwa hiyo kubwa ni kwamba ni challenge, naikubali kabisa challenge nzito. Wana Simba wanaitaka hiyo kitu, na mpenda soka kweli kweli Mtanzania anapenda mafanikio hayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, lolote linawezekana. Na kwa maandalizi haya na ari walionao vijana, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri, na huko ambapo tunakusudia kufika inshallah tutafika.
Mechi takriban 6 bila kupoteza, clean sheet ndani yake. Unapokuwa unauendea mchezo mwingine, kuna pressure yoyote kwa maana ya kwamba record ambayo umeshaiweka inaweza kawa na kunyima raha kwamba mchezo huu itakuwaje?
Bahati nzuri mimi siendi na records, na kwenda na mipangilio yetu. Tunataka nini? Timu inataka nini? Klabu inataka nini? Kwa hiyo matokeo yanapotoka yale, unashukuru alhamdulillah kwamba yametimia ile yanavyokwenda. Lakini ukisema uende kwamba kuna siku na clean sheet, sijui kuna clean sheet kitu gani, hapana. Kishamalizika ile ishamalizika. Sasa hivi tuna focus kwa hii mechi ziko mbele yetu. Tunafanya nini ili tuweze kupata matokeo mazuri? Hilo ndilo kubwa.
Sawa, kwa wewe mwenyewe binafsi nafasi ya kucheza kwenye mashindano makubwa kama haya na kuifundisha Simba ni kwa mara yako ya kwanza na umefanya kwenye michezo miwili, umefanikiwa, umeshinda yote. Wewe mwenyewe binafsi ina kumotivate kiasi gani kuifundisha Simba kwenye mashindano kama haya? Kwa sababu pia jana nilizungumza na Barbara Gonzalez ambaye ni CEO, amesema hata simu yako hivi sasa ukiikagua kuna simu nyingi kutoka mataifa mengine mbalimbali kutokana na kile ambacho umekifanya mpaka hivi sasa ukiwa na Simba. Na wamesema wao wako tayari kumzalisha Pitso Mosimane mpya kutokea Simba.
Mimi niseme kitu kimoja. Tumekuja kufanya kazi na technical bench nzuri. Unajua ukiwa labda leo niseme wazi kabisa, watu wengi wanaficha ficha. Na mchezo wa mpira hutaki kuficha ficha. Tuwe wazi, tuwe kweli. Nina technical bench nzuri. Mwalimu niliye naye si msaidizi, ni mwalimu. Kwa hiyo hiyo peke yake inanipa mimi faraja. Matola amekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio haya ninayopata. Kwa hiyo niwaambieni kwa dhati ya moyo wangu na ukweli, ninaye mwalimu mwenzangu mzuri ambaye tunafanya kazi kwa kujua kabisa kwamba tuna wigo wa watu wengi nyuma yetu wakitutegemea kwamba tunataka nini. Kwa hiyo ni challenge. Nalikubali ni challenge, lakini siku zote usikimbie challenge. Ibadili kuwa fursa ile. Ushindane nayo. Mwisho wa yote utafika kule ambako unakusudia kufika. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwaombe wa Tanzania, wapenzi wa soka, basi hii imani ambayo wametupa sisi, basi waendelee nayo, na sisi tutajitahidi kufanya kadri ambavyo tunaweza, na kiko ndani ya uwezo wetu tutafanya, na kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanikiwa.
Kocha, ukitazama muda wa safari na muda wa mechi pengine vimekaa karibu karibu, umewaandaje vijana wako kwa ajili ya kuondoa uchovu lakini pia wafanye vizuri siku ya mechi?
Nilisema awali, maandalizi yote juu ya mchezo huo leo ndio tunakamilisha. Tulikuwa najua hayo, tunaondoka leo usiku, tutafika kule asubuhi, tutacheza kesho kutwa jioni. Kwa hiyo maandalizi juu ya mchezo huo hayana shida.
Mwalimu, nini umekiona kwa wapinzani wako? Umezungumza kwamba ni wazuri, lakini maeneo gani ambayo unahisi kwa namna ambavyo wamejiandaa?
Na kuomba uchukue tu kwamba ni wazuri, lakini pia wana mapungufu yao. Uzuri wao tutaenda kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuzuia.